Bodi ya Kitaifa ya Nafaka NCPB haina chochote kwenye maghala yake wala haina pesa za kununua kutoka kwa wakulima. Haya yamebainika kwenye ripoti iliyowasilishwa mbele ya bunge kuhusiana na hifadhi ya dharura ya serikali. Hata hivyo, wasimamizi wa NCPB wamebanwa na wabunge kueleza tuhuma za ufisadi na matumizi zaidi ya shilingi bilioni 6. Elphas Lagat sasa anaarifu.
Halmashauri ya nafaka na mazao sasa inasema kuwa haina chochote kwenye maghala yao na kuwa bodi hiyo haina uwezo wa kununua nafaka kutoka kwa wakulima kwa kuwa hawana hela. Maelezo ya hali halisi yakiwa kwenye ripoti iliyowasilishwa mbele ya bunge. Hali hii inagubika bodi hii ya kitaifa ikijiri wakati ambapo darubini ya ufisadi imezidi kumulika.
The National Food Reserve stocks is totally depleted at the moment, and there is need for immediate build-up of requisite stocks to address the precarious national food and nutrition security status. The approved food reserves include 6 commodities, mainly maize, rice, beans, powdered milk, canned beef, and fish.
Mwenyekiti wa NCPB Mutea Iringo na mkurugenzi Joseph Kimote walifika mbele ya kamati ya kilimo bungeni, wabunge wa kamati hiyo wakiwa na maswali chungu nzima kuhusiana na utendakazi wa bodi hiyo ambayo sasa pia haina uwezo wa kununua nafaka kutoka kwa wakulima.
Farmers' produce are actually rotting, and NCPB have failed now to buy their cereals.
The previous strategic food reserve, we are told he had a surplus, I think 11 to 12 billion. We want to understand where is that money? Was there any audit?
Wabunge aidha walitaka kufahamu jinsi NCPB ilitumia takriban shilingi bilioni 7 mwaka wa 2017 hadi 2019.
If you are talking of agency fee and transport, honestly, that amount is too big. We are talking of 7 billion and you are talking of transport and agency. You need to come out clearly. When you say agents, who are these agents who are being paid? Who are these people?
NCPB ilinunua magunia 700,000 ya nafaka mwaka jana kwa shilingi 2,700 kutoka kwa wakulima nchini ikiwa na dhamira ya kuuza kwa faida. Bodi hiyo haijaweza kuuza mahindi hiyo ikizingatiwa kuwa bei yake sasa imeshuka.
Remember, we had bought the maize for 2,700 shillings, so we could not sell it. But the maize is very secure. It has a 2-year span period in our silos and all that. It's well fumigated. So because we could not multiply the money and recycle the money, that is now what we are going through with the board of directors to see whether we have any resources available for us to be able to participate.
That's why we need the minister.
Yes.
NCPB haikutoa maelezo kikamilifu kwa kamati ya kilimo ikilazimisha mwenyekiti wa kamati hiyo mbunge wa Moiben Silas Tiren kuahirisha kikao cha leo. Elphas Lagat, Runinga ya Citizen, Nairobi.